Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Mitindo ipo ya aina nyingi, ila twist ni mtindo rahisi kuliko yote. Twist ni nywele zinazosukwa kwa kubadilishana nafasi, na ili utwist inahitajika uwe na pande mbili za nywele. Msimu tulionao sasa ni wa sikukuu na sherehe mbalimbali, na ndio maana Urembo na Princess Zey tunakuletea mitindo ambayo ni rahisi, mizuri na ambayo haichagui kichwa cha mtu. Kwa wewe ambaye hujui kuunganisha nywele na rasta, video hii ni kwa ajili yako. Utajifunza kuunganisha nywele kwa njia rahisi hata kama hujawahi kusuka kabisa. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba mafunzo yetu ni bure kabisa. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka maji ya karafuu. Maji ya karafuu yana wingi wa potassium, iron, vitamini C pamoja na E ambayo yanasaidia nywele zisikatike ovyo na ziwe imara. Pia inasaidia kung'arisha nywele na inachochea ukuaji wa nywele sana. Hii ni kutokana na follicles zinazopatikana ndani ya karafuu. Kwa hivyo kama nywele zako zina mba au ni chache au zimekatika mbele, inahitajika utumie maji ya karafuu ili kuzibusti. Maji ya karafuu ni boost nzuri sana ambayo inakufaa kwa ajili ya nywele zako. Baada ya kumaliza utamasaji, kisha utapaka mafuta ya maji. Hakikisha mafuta yanakolea kwenye nywele zako. Baada ya hapo utaenda kukata sehemu yoyote ile, na katika kukata mstari unatakiwa ukate na chanuo cha mbao ili mstari uonekane kwa sana. Mimi hapa nimekata kwa mbele ili wote muone ninavyosuka na muweze kuelewa kwa urahisi. Hizi zingine nitazibana ili zisinisumbue wakati wa kusuka. Namna ya kusuka hii nywele ya kutwist, utatakiwa uwe na kanywele kadogo kalasta kama haka nilikokakata hapa. Kisha kwenye kale kanywele kadogo utatoa tena kadogo kengine kama haka ninakokatoa hapa. Kisha utavalishia kwenye ile nyenzake. Yaani kale kadogo utakavalishia kwenye ile ambayo ni kubwa kubwa kidogo. Jinsi ya kwanza kusuka sasa, kwenye ile nywele uliyoikata utaikusanya vizuri kama hivi. Baada ya kuikusanya, hakikisha umeishika kwa uzuri. Halafu ile nywele nyingine ambayo umeivalishia ndiyo utaiunganisha na nywele yako. Halafu kale kadogo kale ndiyo katafanya kazi ya kuzungusha kama hapa ninavyofanya. Utazungusha mpaka uone imekaza. Baada ya hapo inatakiwa utenganishe nywele ziwe mbili tu. Kale ulikokuwa unazungushia utakaingizia kwenye nywele yoyote nyingine. Halafu utaanza kutwist. Na namna ya kutwist inatakiwa unaizungusha nywele kama hivi, halafu unazibadilisha nafasi. Yaani maana ya kutwist ni kubadilisha nafasi ya huku inaenda huku. Kwa hiyo mkono wako mmoja utakuwa umeshika nywele, wa kulia na wa kushoto utakuwa umeshika nywele. Kwa hivyo utakuwa unazungusha nywele kushoto na kulia, halafu unabadilisha ya kushoto inaenda kulia, ya kulia inaenda kushoto. Hivyo ndiyo namna ya kutwist. Na inatakiwa uzizungushe ili upate muonekano mzuri. Usipozungusha nywele yako haitakuwa na muonekano mzuri. Kwa hivyo utakuwa unazungusha kama hapa ninavyofanya. Naomba unitazame kwa umakini. Unazungusha kisha una twist. Unazungusha alafu una twist. Yaani ya huku inaenda huku, ya huku inaenda huku. Na ngoja nikuonyeshe kwa ambaye hatozungusha nywele itakavyoonekana. Usipozungusha nywele yako itaonekana kama hivi. Inakuwa haina muonekano mzuri, inakuwa ya kulegea legea. Kwa hivyo njia sahihi ya kutwist na ili nywele yako ionekane vizuri, inatakiwa unazungusha alafu una twist. Unazungusha ile rasta yako alafu una twist. Utaenda hivyo mpaka mwisho. Ni rahisi sana kipenzi changu. Nitakuonyesha nywele nyingine ili uelewe vizuri zaidi. Utakata kamstari sehemu yoyote ile unayotaka, na ukataji utakata kwa namna yoyote ile unayopenda mwenyewe. Baada ya kukata mstari wako, utachana ili isichanganyikane. Utaandaa rasta yako, utakuwa umeshaivalishia kadogo na kakubwa. Kale kadogo ndiyo katatumika kuzungusha. Inatakiwa uzungushe kwanza chini nywele ikaze. Baada ya kuikaza nywele chini kama hivyo, utatenganisha nywele ili ziwe mbili. Ile ambayo ulikuwa unazungushia utaiweka sehemu yoyote. Alafu utaanza kutwisti. Namna ya kutwisti ni unazungusha nywele ya upande zote mbili, alafu unazibadilishisha nafasi. Yaani utazungusha nywele ya mkono wa kulia na ya mkono wa kushoto, alafu unakuwa umeibadilishia nafasi. Ni rahisi sana kipenzi changu. Cha muhimu unatakiwa ufanyie mazoezi mara kwa mara ili na wewe uweze kutwisti nywele wewe mwenyewe. Kipenzi changu, unavyoendelea kutazama video hii, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vingi na vizuri zaidi. Tunaendelea. Ukiwa umefika huku mwishoni, kama nywele imetofautiana, moja ni fupi nyingine ni ndefu, utatenganisha kwenye ile nyingi nyingi ambayo ni ndefu, utaipeleka kwenye upande mwingine, alafu utaendelea kutwisti ili nywele zote zilingane kwa usawa sawia. Utatwisti mpaka mwisho na usichoke. Tutasuka tena nywele nyingine, ila hii sasa ni kama ni ya mbele alafu nywele ni fupi. Kuna wale wana nywele fupi, ukitwist nywele fupi inaweza ikanyofoka, au nywele na dawa alafu iko mbele ni kadogo. Jinsi ya kuitwist inatakiwa ubadilishe mwelekeo kidogo, kwa kuwa kenyewe ni kadogo, ili kasing'oke. Utazungusha chini kama kawaida, kama hapa ninavyofanya. Baada ya kuzungusha na ukaona kamekaza, ila usikaze sana, maana haka kanywele kambele kanakuwa kanauma. Baada ya kukaza sana, hapa hautaanza moja kwa moja kutwist, utasuka kwa njia tatu kama hivi ninavyofanya. Baada ya kusuka njia tatu kama hatua nne, utaendelea kutwist. Yaani usisuke njia tatu hadi ikawa kubwa sana ikaonyesha utofauti na zingine. Utasuka kama mara mbili au mara tatu, alafu utatwisti. Kwa namna hii itakufanya nywele yako isitofautiane na zingine. Na utafanya hivi kichwa kizima mpaka nywele zako zote ziishe. Ni rahisi sana kipenzi changu. Chukua tu muda wako na uweze kusuka mwenyewe. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.